Asifiwe. Praise the name of the Lord. Kitu ya kwanza ningependa tuweze kushukuru Mungu sana kwa sababu kila mtu anajua safari hii ili aweze kumtoa kwa Mungu, lakini Ayubu akawa amesimama, na ndiyo shetani akaweza kwenda kwa Mungu na kurequest Mungu ya kwamba aweze kuondoa ulinzi wake kwa Job, kwa ile mali yake aweze kuondoa ulinzi, because shetani alilalamika na kusema ya kwamba Ayubu amesimama kwa sababu ya mali. Praise the name of the Lord. Alicomplain akasema Ayubu amekosa kuanguka kwa sababu ya vitu ambazo umembariki nazo. Lakini Mungu akawa anajiamini sana na Ayubu na akasema sio hivyo. Ayubu hajasimama kwa sababu ya mali. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akamwambia shetani, nimekupa ruhusa, nenda uguse mali yake, nenda uguse mwili wake, na Ayubu atakuwa bado amesimama. Praise the name of the Lord. Jioni ya leo ujumbe tu kidogo. Misingi yako umeiweka wapi? Kwa sababu Bible inasema kila kitu katika hii dunia kitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Haleluya. Kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litabakia limesimama. Misingi yako umeiweka wapi? Umeweka misingi yako katika urembo? Umeweka misingi yako katika godfather fulani? Uko na mtu fulani mkubwa ndio unajivunia naye? Umeweka misingi yako kwenye vitu vyako ambazo uko nazo? Je, swali langu ni kwamba je, misingi yako ukiwa hapa duniani umeiweka wapi? Kwa sababu kila kitu ambacho kiko katika dunia hii lazima kitatingishwa. Misingi yako itatingishwa. Imani yako itatingishwa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Je, misingi yako umeiweka wapi? Because siku moja itaweza kutingishwa. Mume wako ni mtu anajulikana, hako na uwezo, misingi yako umeweka hapo. Uko na pesa, uko na mali, uko na nyumba nzuri, wewe ni mrembo, misingi yako umeweka wapi? Because siku moja hiyo misingi itaweza kutingishwa. Bible inasema, je, misingi ya mwenye haki inapotingishwa hatafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alijaribiwa. Tunajua vile ambavyo alikuwa na mali na akajaribiwa, mali yake yote ikaisha, Watoto wake wote wakakufa. Yeye mwenyewe pia akawa mgonjwa. Lakini Bible ukisoma huko mbele inasema ya kwamba Ayubu aliendelea kusimama, aliendelea kuabudu Mungu, aliendelea kutambua Mungu. So tunaona ya kwamba Ayubu hakuwa amesimama, hakuwa anajivunia kwa sababu ya mali, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Na kwa hivyo mpendwa, tunapokuwa katika dunia hii, hata kama uko na uwezo kiasi gani, mtegemee Mungu. Mtu mmoja kwenye Bible tunamjua, aliweza kuvuna na akawa na chakula kingi, na akaketi akasema, nafsi yangu, roho yangu, sasa ustarehe, ukule na kustarehe, maana niko na kila kitu kwenye ghala. Mungu akamwambia, wewe ni mpumbavu, leo hii wataichukua roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuomba weke Mungu mbele na usijivunie na kitu chochote katika hii dunia. Usikuwe na kiburi katika hii dunia, because ile kitu ambayo uko na kiburi nayo ni kitu ya muda. Amen. Wakati tulikuwa tunaenda Voi, huyu Brother John akaongea kitu na nikaitafakari. John amesema, kwa sababu ni kitu kizuri, amesema ya kwamba mimi nimetumia pesa kwa sababu ya ndugu yangu, lakini sioni hiyo kama ni kitu. Akasema pesa ni maua, unaweza kufa leo ukaiacha ikatafunwa na wengine. Praise the name of the Lord. Tembea na hiyo misingi. Ambia mwenzako tembea na hiyo misingi. Hallelujah. Tembea na hiyo misingi. Leo hii usiringie watu, usijivunie, usiwe na kiburi. Hata kama kuna kitu ambacho Mungu amekubariki nacho, usiwe na kiburi, kwa sababu anytime wewe unaweza ukaondoka. Hallelujah. Ambia mwenzako pole sana kama wewe ni mtu wa maringo. Yaani wewe unaweza ringa na weupe, weupe tu. Wewe unaweza ringa na figa tu, figa tu. Yenye Mungu anasema itarudi wapi? Mavumbini. Maana ni mavumbi. Wewe sasa, yani kufumbua na yani kufunga macho hivi na kufungua, wewe hauko. Jivunie kuwa na maringo kwa sababu misingi yako iko katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza ringa na gari ukadharau watu, ukapuuza watu, ukaona watu wengine ni matakataka, hawana maana because uko na Pajero. Hey! Na unaiendesha hiyo gari ama wewe unaendeshwa. Ni dakika moja tu. Kuna mtu tumempoteza, anaitwa nani? Jirongo na Mercedes. Lakini dakika tu pa pa, Jirongo hayuko. Haleluya. Usiringe, ambia mwenzako pole pole, wacha kuringa. Bwana asifiwe sana. Mungu anatambua kila mtu. Kila mtu ni wa dhamana kwa hii dunia. Awe ako na mguu mmoja, awe ni kilema, huyo mtu ni wa maana. Amewekwa kwa hii dunia ni Mungu. Somebody shout amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nikitoa mfano na huyu ndugu ambaye yuko hapa, hakuwa Kenya, hakuwa Dubai, alikuwa German. Kifo ilienda huko German. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Ambia mwenzako acha mambo yako. Ukiamka hapa leo, amen, wacha kiburi hapa. Wacha kiburi hapa. Ukiwa na pesa yako, hiyo msemo John amesema imenifundisha kitu. Amen. Ukiwa na pesa yako, usikule peke yako. Ile siku utakuwa na maproblem, utalilia nani? Ambia mwenzako achana na maringo. Unaona hata wengine hawezi ongea kwa sababu hapo ndio nyumbani. Hapo ndio home. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio home. Hapo ndio home. Hapo ndio makao ya kiburi, ya maringo. Hallelujah. Hii duniani sisi sote tunapita. Miili yetu inafananishwa na matawi yanapoanguka katika mti. Sisi sote tunapita. Kifo ishaingia kwa mwanadamu, inaishi hapa. Lakini vile tumeokoka tunaweza icontrol, tukaiambia sio sasa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mtu anaweza ambia kifo sio sasa. Najua kifo iko na iko ndani yangu, kwa sababu mtu mmoja alitenda dhambi na kifo ikaingia na ikasemekana lazima tufe. That's why hata Yesu mwenyewe aliweza kukufa. Hey! Bwana asifiwe sana. So kila mtu atakufa, lakini kupitia authority unaweza ambia kifo, kaa mbali na mimi. Hii magonjwa sugu ikae mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile saini, na nataka niombe niseme ya kwamba maungu kusiwe na mazishi tena. Very soon kusiwe na mazishi. Usherekee Christmas na uone mwaka wa 2026. Somebody shout amen. Hallelujah. Wangapi wanasema nitaona mwaka wa 2026? Mimi nataka nikuombee leo wewe na familia yako kusiwe na huzuni mpaka uvuke mwaka wa 2026. Somebody shout amen. Wangapi wanaamini hivyo? Unaona wengine hawezi inua mikono, wanasema huyu ni Pastor Jones. Mimi Jones ndio, lakini niko Jones mara ngapi? Niko mara mbili. Jones wa kawaida mwendwa mwenye mnamjua. Praise the name of the Lord. Lakini nimepakwa mafuta. Niko anointed. Ninaweza tamka kitu na ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi nataka nitamke usiku wa leo ya kwamba hakutakuwa na maombolezo kwako nyumbani. Utasherehekea Christmas vizuri. Hallelujah.
Lakini, sema lakini, kwa nyumba ya adui yako ambaye anataka wewe ufe, usione mwaka wa 2026, hafe mwenyewe kwa jina la Yesu. Anasema hafe mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna mtu ambaye anataka apate mali na wewe, apate utajiri kupitia damu yako, akutoe sacrifice. Nasema damu yako naifunika na damu ya Yesu, mwili wako nafunika na damu ya Yesu. Somebody shout amen. I say somebody shout amen. Natangaza kwa jina la Yesu, aliyekupangia mabaya, hayo mabaya yatampata yeye, lakini sio wewe na watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Hivi ninakutabiria, natangaza tena kwa jina la Yesu, utaona mwaka wa 2026 hakutakuwa na maombolezo kwenu kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako nikuombee tunapoenda kumaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, Bwana, naomba kwa ajili ya kile mikono ambayo imeinuliwa, nakataa mazishi kwao, nakataa maombolezi kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hakuna kilio. Roho ya mauti ikae mbali nawe, roho ya kuomboleza ikae mbali nawe kwa jina la Yesu. Roho ya kaburi, roho ya majeneza, roho ya mauti naikemea, haina mamlaka, haina uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza jioni ya leo, yule ambaye anakutakia mabaya yakampate yeye, yule ambaye anakutakia ufe akafe yeye, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ninawaombea wapendwa hawa wanapotoka hapa, wengine wakisafiri, Bwana ninaomba usafiri wao Jehova, wakalindwe barabarani, watakaosafiri na magari, watakaosafiri na pikipiki, Bwana ninawaombea ukawalinde kwa barabara katika jina la Yesu. Ninakataa ajali watu wao wanaposafiri kuja Christmas, hiyo magari ambayo watakaosafiria nayo ninayafunika na damu ya Yesu. Nakataa ajali kwa wapendwa hawa ambao wako katika hema hii kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Na ninaomba jioni ya leo zile ajali ambazo zimekuwa zikifanyika kuanzia Miasenyi mpaka Voi, hii barabara ninaifunika na damu ya Yesu, na ninatangaza ya kwamba magari hayataanguka katika mji wa Maungu, hayataanguka Miasenyi, hayataanguka Manyatta, hayataanguka Pipeline, hayataanguka Ndara, hayataanguka Voi, in the mighty name of Jesus. Ikiwa kuna tajiri ambaye amekuwa akitoa kafara kwenye hii barabara kuanzia Miasenyi mpaka Voi, tunasambaratisha uwezo wake, tunatambaratisha nguvu zake kwa jina la Yesu. Ikakuwe ni wakati wake wa kufa yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Kama unaamini sema amen. Na kama wewe sio mchawi sema amen.
Ukiona mtu asemi amen, unaelewa tu.
Sema fire.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naomba hivi. Haleluya. Tunahitaji maendeleo hapa Maungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Na kama kuna watu ambao wamekuwa wakizuilia maendeleo katika mji wetu wa Maungu, natangaza wakati wao umefika kwa jina la Yesu, waanze kuondolewa. Tunahitaji makampuni hapa,
Hii Maungu ni ya zamani sana. Haleluya. Hata hivi najua ile inaitwaje hii imefunguliwa juzi hapa. Ulilinzi. Najua wachawi wanasikia vibaya. Lakini tunaomba waulilinzi wengine wakuje.
makampuni ya kuje kwa jina la Yesu. Vijana wa hapa wapate kazi, wasichana wapate kazi,
Haleluya. Jambo lingine nazidi kuomba na tunaomba ndoa za Maungu zikasimame. Somebody shout amen. Wasichana wakaolewe na maarufu, vijana wakaoe.
na roho ya miandarati ikashindwe katika mji wa Maungu.
Kama nami nisema amen. Haleluya. Unaweza keti na Bwana uzima akubariki sana. Asante. Amen. Wacha tuamini Mungu na tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Inua mkono huu ambao umetoa, inua hiyo simu juu, Tuweze kuomba kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya kila mtu ambaye ametoa mahali hapa kupitia sadaka hii ambayo imetolewa jioni ya leo. Nakemea roho ya umaskini katika mji wa Mungu katika jina la Yesu. Na kila mtu mkono ambao umetoa, natangaza huo mkono ukapokee kwa jina la Yesu Kristo. Kila simu ambayo imetumika kutuma kwa M-Pesa, Baba, ninaomba hiyo simu isipungukiwe na pesa kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Bwana, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakihusika kwa jambo moja ama lingine kusapoti jambo hili, Bwana, ninaomba ikawe ni mbegu ambao wamepanda, siku moja wakavune katika jina la Yesu Kristo. Na kupitia hii offering ambayo imetolewa jioni ya leo, ninakataa mauti kwa familia zao, ninakataa magonjwa sugu kwa familia zao katika jina la Yesu Kristo. Nakataa huzuni, nakataa mikosi na balaa ya kila aina kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu ni asante, uinuliwe na utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Kama unaamini hiyo maombi, kama unaamini Mungu, sema amen.
Amen. Basi Mungu uzima wabariki sana. Naitwa Jones, kanisa la God's House of Miracle. Siku moja unaweza ukatembea. Amen. Praise the name of the Lord. Na kwa rehema za Mungu nawaalika Christmas. Amen. Tutakuwa na sikukuu pale kanisani. Kama wewe hauna uwezo, hauna nguvu ya kuafford chapati, nyama na kukaribisha tarehe 25, ukuje tukule sikukuu pamoja na wewe pale kanisani, kuanzia asubuhi breakfast, lunch na supper. Amen. Na Mungu apewe utukufu. God bless you, God bless you. Nataka nipatiane hii microphone kwa mmoja wapo wa familia atupatie matangazo mawili matatu, alafu kisha tutaendelea na mengine. Ako wapi? Mmoja wapo wa family. Umesema mambo mengine ni kesho, kwa sababu saa hii ni usiku, hatuwezi kuwa na hizo speeches, hatuwezi kuwa na kuangalia mwili kwa sasa kwa sababu kuna giza. Amen. Na pia tunafuata vile family inasema. Sijui ni nani Jerusha, sema tu tumuite Ezekiel. Brother Ezekiel, njoo basi utupatie matangazo kiasi kwa sababu ya kesho. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Ezekiel Nyambu, nimeokoka na Yesu ni Bwana, nampenda Yesu. Mimi naitwa Ezekiel kama mlivyosikia, na huyu aliyelala hapa ni ndugu yangu, mtoto wa baba mdogo. Mzee Simon pamoja na Mzee Peter ni mtu na ndugu, baba akiwa mkubwa alafu Peter akiwa mdogo. So huyu ni Ezekiel Peter na mimi ni Ezekiel Simon. So Bwana awabariki sana, na nataka nitoe pole kwa jamii yote. Poleni sana kwa familia ya Daddy Peter, ndugu zangu nawapa pole sana kwa msiba.
So kutakuwa na overnight leo. Kutakuwa na overnight, tutasifu Mungu mpaka asubuhi. Alafu matangazo mengine mengi tutapata hapo kesho asubuhi, lakini leo tutakuwa na wakati wa kumsifu Mungu na kumshukuru na kucelebrate maisha ya ndugu yetu. So karibuni nyote. Kuna chakula pia tutakula hapa, msiende kule hapa, tukule pamoja, tu celebrate maisha ya ndugu yetu sote, tumsifu Mungu mpaka asubuhi. Alafu kwa upande wa mahali pa kujisaidia, upande wa nyuma kuna choo iko na milango miwili. Upande wa mkono wa kulia utakuwa wanaume na upande wa mkono wa kushoto utakuwa wakina dada. Kwa hivyo karibuni sana. Nafikiri mengine mengi tutakuwa tunawatangazia kadri tunapoendelea. Mungu awabariki sana na poleni sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Labda wengine hawakujua aliyetuacha ni nani. Hii ndio picha yake ambayo iliyo hapa. Unaona majina yake hapa, Benjamin Nyambu Magenyi. Amen. Ndio picha yake, lakini kesho tutakuwa nayo nafasi ya kuweza kuona mwili. Basi vile umesikia, tutakuwa na hiyo chakula. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na hiyo chakula ambayo tutasaviwa, sijui Nyambo hujatupatia direction vile ambavyo tutakula. Wakati tunakula tutakuwa pia tunasifu Mungu hapa kiasi, waimbaji wataendelea kusifu kiasi, alafu baadaye pia kutakuwa na DJ. Bado kuna mahitaji hapa na pale. Tutakuwa na DJ hapa ambaye atatuongoza kwa kipindi chake kama vile amekuwa akifanya. Amen. Bwana asifiwe sana. Wamboi, njoo tuombee kwa sababu ya chakula. Amen.